Kila mmoja aliyefika mahali hapa akaone sababu ya baraka tele kwa ajili ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini nguvu ya Mungu inaenda kugusa, inaenda kutawala, inaenda kumiliki katika jina lipitalo majina yote. Yesu Kristo, mahali hapa ni mahali pako Mfalme, na watu wako Bwana umewaita kwa kusudi, na wakapate kuendelea mahali hapa kusonga mbele Jehova na kulitia jina lako takatifu katika maisha yao. Yesu, tunaamini ya kwamba imekuwa na nguvu zako Jehova mahali hapa zikapate kutenda maajabu, zikapate kuvunjilia mbali kazi za laana, kazi za mikosi, kazi zilizopangwa miaka mingi, kazi za kichawi, kazi zilizofunika watu miaka mingi, zikaondoke katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. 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 Naomba uketi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Tukiwepo mahali hapa. Haleluya. Tunajua Yesu ndiye mkuu mahali hapa. Amen. Kuna mwingine mkuu zaidi hapa? Haleluya. Tunahitaji kuona neno la Bwana linatupeleka neema juu ya neema. Amen. Litupelekee neema juu ya neema. Haleluya. Tulianza Alhamisi iliyopita na tunaendelea. Sema amen. Tuzungumzie habari ya wewe kwenda neema juu ya neema. Haleluya. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana, katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza na mstari ule, haleluya, mstari wa 15 hadi wa 16. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akisema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Haleluya. Tuende na mstari wa 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapo ndipo tunapoweza kujua kwamba Musa yeye alisimama katika sheria aliyoagizwa na Mungu. Amen. Na Yesu Kristo aliitumia neema, haleluya, kwa ajili ya watu wa Mungu wasogeze nyuso zao kumtafuta Mungu, haleluya, aliyemtuma Musa torati ili awaoneshe ya kwamba zaidi ya torati ni nini? Neema. Zaidi ya torati ni nini? Kikubwa cha torati ni nini? Neema, ambayo imekuja kwa jina la Yesu Kristo. Na torati ikaja kwa jina la nani? La Musa. Musa hakuwa na nafasi ya kutoa neema, haleluya, bali Kristo ndiye aliyekuja na neema. Nikufai mchana wa leo ukiwa na neema tele, na neema ikapata kuonekana juu yako, na wewe pia, haleluya, uwe na neema tele katika jina la Yesu. Sema amen. Uwe na neema tele katika jina la Yesu Kristo, amen. Naomba nieleze kwa sababu najua wengine hawakuzoea kukaa kanisani, kwa wanatoka tu wakiona wenyeji mnatoka mnazagazaga ovyo, kwa hiyo na wenyewe wanajua ndio mitindo hiyo. Sawa, kanisa ketu kamebana, ni kweli, lakini naomba mwe mnasaidia. Tunapokuwa tumetulia tunasikia maneno ya Mungu, tutulie, eh? Lakini si walaumu wageni, ni nidhamu inayokosekana kwa wenyeji. Wahudumu wao wawili wanaweza kufanya kazi zote, sio mmoja anatoka huko anakwenda kule, utafuruga mfumo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona neema katika jina la Yesu Kristo inaanza kufanya kazi Haleluya! Kwa kuelekeza ya kwamba panahitajika utiifu juu ya Mungu Baba aliyemtuma mwanaye mpendwa Yesu Kristo aje duniani kwa ajili yako wewe na mimi. Piga makofi kama tuko pamoja. Haleluya. Sema amen. Amen. Yesu Kristo anashuka na neema. Hashuki na upanga kama Musa. Anashuka na msamaha uliopitiliza. Amen. Kwa ajili yako, ili uone nafasi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimeanza na hapo kwa sababu nataka nizungumzie neema iliyopatikana kupitia jina la Yesu Kristo. Neema iliyopatikana nyakati zile mpaka leo ingali vile vile, haijabadilika wala kubadilishwa, iko kamili vile vile na inatenda kazi hata leo, hata mchana wa leo, hata majira yaliyopita. Neema hiyo imeendelea kutenda maajabu. Piga makofi mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Msiwe kama wale walioona ya kwamba kuwa wana wa Ibrahim yatosha. Hapana, haitoshi kama hawakufata jambo moja hata alilolinena Musa, au wakaasi neno moja katika maagizo ya Musa, basi wasingekuwa wana wa Ibrahim kama kitabu cha Yohana kina, kwa sababu, amen, haleluya, kwa sababu wao wanajisifu kwa machache yasiyoweza kuwatimizia uzima wa milele juu yao. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na mstari hadi wa 33. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Amen. 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawahi kuwa nini? Tena, haleluya, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Akawajibu akiwasaidia, lakini wao wakapinga. Mstari wa 33. Wakajibu, sisi tu uzao wa Ibrahim, wala hatujawa mtumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemaje mtawekwa huru? Haleluya. Hawa walikuwa hawataki kuelekezwa, walikuwa wameenda na wameamini, wamechukua hatua, lakini katika hatua walizozifanya Yesu Kristo akawapendelea uwepo pale, kwamba wakikaa mahali pale watapata elimu ya ziada, nao watakuwa zaidi ya walivyokuwa zamani. Sema amen. Amen. Wangelikuwa juu zaidi kuliko Wayahudi wale ambao hawako pamoja na Kristo. Na ndipo Yesu Kristo akasema watakuwa huru, huru kweli, kwa kuwa walikuwa wanafahamu neno moja ambalo hawalipendi Wayahudi ni neno la kuitwa utumwa, maana wanajua tafasiri ya utumwa ni kitu kibaya kwa kiwango gani. Amen. Hapo hawakumsubiri, hapo hawakuona sifa zake, hapo hawakuona wamgoje, walimwambia hapana, huko kwenye umeenda mbali, sisi hatujawa watumwa wa mtu yoyote. Halo, halo. Wao kwa kuwa wana defense, wanaogopa kuambiwa watumwa. Amen. Hawapendi neno kuitwa watumwa, wala hawana tarajio ya kwamba mtu atawataja watumwa. Na hapo ndipo walimwambia pamoja na hayo, lakini sisi hatujawa mtumwa wowote, eh?
Hatujawa watumwa sisi, sisi tuko huru. Kumbe Yesu Kristo alikuwa anazungumza ya kwamba wako utumwani kwa sababu ya kukosa neema ya Kristo. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Sio jambo lingine. Amen. Wakanaka kwa sababu wao wanapinga kuwa watumwa wa mtu yoyote. Lakini aogopacho mtu ndicho kinachompata. Kwa nini kinampata? Wayahudi walikuwa hawapendi neno la utumwa, lakini neno la utumwa limewarejelea mara sita, nyakati tofauti tofauti, wakiendelea kuwa watumwa katika mihula tofauti tofauti. Na ndio maana walikuwa wanaona kwamba mtu kuwa mtumwa ni jambo ambalo halifikiriki kichwani kama atakuwa amesababisha yeye mwenyewe kuwa mtumwa. Kwa hiyo walipinga neno la kuitwa watumwa. Haleluya. Alipoambia mtakuwa huru kweli kweli, wakasema sisi sio watumwa. Tuambie mambo mengine, zungumza na mengine, sio hayo. Hivyo ndivyo ilivyo kanisa linavyoonekana katika ulimwengu wa leo. Amen. Wanajiona kwamba wako huru, kumbe wana minyororo wapi? Miguuni. Amen. Wanajiona wako huru, wanajiona wana macho, kumbe wako vipofu na macho hayaoni. Wayahudi walikataa kuitwa watumwa. Unasemaje wewe ukiitwa mtumwa? Nani anakataa utumwa? Mnakataa utumwa? Haleluya. Naona wote wanakataa utumwa. Kwa sababu gani? Si jambo linalovutia. Ijapokuwa Yesu Kristo aliwazungumzia kwa maneno mazuri. Haleluya. Alizungumza nao kwa maneno mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, hawa tayari walikuwa wameshamwamini na walikuwa tayari wana sababu ya kusikiliza kila neno, lakini alipotaja utumwa tu akasema, sasa hapo sasa unatuvunjia nini heshima? Sisi hatujawa watumwa mtu yote. Kama ni hivyo sasa tunakuamini na wewe unatuambia sisi watumwa, sisi watumwa sisi. Wakampinga ya kwamba wao hawajawahi kuwa mtumwa wa mtu, lakini baba zao wamekuwa watumwa mara sita. Mtoto wa mtumwa ni nani? Si ni mtumwa? Si mtumwa? Ijapokuwa Yesu Kristo alikuwa anazungumzia katika roho, lakini wao walikuwa wanazungumzia katika mwili. Yesu anazungumza katika roho, wao wanazungumza katika nini? Mwili. Kwamba hawajawahi kuwa watumwa wa mtu yoyote, lakini baba zao na babu zao walikuwa nini? Watumwa. Sema amen. Sema amen. Kwa nini walijihadhari sana mtu asiwataje kuwa watumwa? Wanajua mabaya ya utumwa, wanajua madhara ya utumwa, wanajua madhara waliotendewa waliokuwa katika utumwa. Ndio maana hawakumsubiria, ijapokuwa walikuwa wamemwamini. Fikiria mtu akikuamini, si ndio? Mtu ameshakuamini, alafu mara anakubadilia, anasema sasa hapo sasa umekosea, sisi sio watumwa. Muulize jirani yako, wewe sio mtumwa? Haleluya, haleluya. Jambo lisilosikilizika kwa Myahudi kuitwa mtumwa. Haleluya. Ambalo jambo hili likiwa juu yako litakufurahisha nafsini mwako, usiwe mtumwa. Haleluya. Usiwe nini? Mtumwa. Utumwa uko namna nyingi. Haleluya. Tuzungumzie utumwa wa dhambi. Utumwa nini? Utumwa wa dhambi ndio uliowapelekea baba na mababu za Hawa kwenda utumwani. Haleluya. Hiki ndicho kilichowapelekea kwenda utumwani, si jambo lingine. Na walipokwenda utumwani, wakageuzwa mioyo yao na nia zao, wakaelezwa kuabudu sanamu na miungu ili kutimiza kawaida ya nchi zile, nao waonekane ni waabudu miungu. Halo? Halo? Sema amen. Sema amen. Umekataa mara ngapi kuwa mtumwa? Uliza nafsi yako. Tunazungumzia utumwa wa dhambi. Umekataa mara ngapi kuwa mtumwa? Haleluya. Umepinga mara ngapi milango ya utumwa? Milango ya utumwa katika roho ni dhambi. Mwambie jirani yako, milango ya utumwa katika roho ni dhambi.
Milango ya utumwa katika roho ni dhambi.
Bado hujamwambia nione. Sema tena.
Milango ya utumwa katika roho ni dhambi.
Milango ya utumwa ni dhambi. Kisha dhambi Na magonjwa yataingia, hautoyazuia kwa paracetamol, hautoyazuia kwa dawa nyingine. Hata yakipimwa hayo magonjwa yaliyoingia, kila kipimo kitakataa, hata hakitoona, lakini watasema dalili ya ugonjwa huu ni huu. Lakini ugonjwa pia waweza ukaanza katika misingi ya dhambi ili uweze kukaa ndani yako na utawale kwa sababu ya dhambi iliyofanyika. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukienda Muhimbili ukaangalia magonjwa yaliyosababishwa na dhambi yanaheshimiwa kuliko magonjwa mengine. Halo?
Amen.
Magonjwa yaliyosababishwa na dhambi yana nguvu kuliko magonjwa ya kawaida. Milango ya dhambi ndiyo inayoleta milango ya utumwa. Kama dhambi haiko, hakuna utumwa. Halo? Tunazungumzia habari za kiroho, na Yesu Kristo alikuwa anawaambia habari za kiroho. Haleluya! Kwa uelewa wao wakajua kwamba anawakumbusha baba zao walivyokuwa watumwa. Kwa hiyo wanaona aibu utumwa wa baba zao, hata hawataki mtu yoyote awajaribishie kusema ninyi ni watumwa, hali wao hawajaenda utumwani. Walikuwa wanajihadhari kwenda utumwani, maana baba zao waliwaambia utumwani dhambi kubwa, utumwa ni dhambi kubwa ambayo itawatenganisha na watoto wenu, ambayo itawatenganisha na jamii zenu, ambao utawatenganisha na watoto ambao mliwapenda kwa sababu ya dhambi. Israeli akaingia utumwani, akawatumikia hali ni utumwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mlango wa utumwa ni nini? Dhambi. Hauwezi ukafungulia mlango wa dhambi halafu mwisho wa dhambi ukaonyesha neema. Asikudanganye mtu. Halo? Halo? Umepata Bwana amekupangishia kodi ya nyumba, unaenda kwa mtumishi wa Mungu, niombee Bwana nilipie kodi. Pumbavu. Halo? Halo? Hauwezi mlango wa dhambi ukaleta neema hata siku moja. Haleluya! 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 Sema amen. Hata kama mtu akisema amen. Mlango wa dhambi hauwezi ukaleta neema hata siku moja. Haleluya. Tena ukija kwenye nuru unajifunga wenyewe, hala hakuna aliyeufunga. Halo? Ukija kwenye nuru wenyewe unajifunga tu. Unasema ilikuwa hivi ndio, kwa sababu unaenda sasa kwenye neema, lazima milango ya dhambi ifanye nini? Ifungwe. Ili usiendelee kuwa nani? Mtumwa. Halo? Hata kama ufurahi sema amina. Haleluya. Haleluya. Kama dhambi ipo, haleluya, utumwa ndio unaofuata. Ikitoka dhambi utumwa. Ikitoka dhambi ni utumwa. Lakini kama neema inakuja, milango ya dhambi, haleluya, milango ya dhambi ikazuiliwa na utumwa, unarudi kwao na milango yako yote inafungwa. Amen. Inafunguka milango ya neema. Kwa nini tuseme milango ya neema? Ni kitu ambacho hatuna mjadala nacho, ni kitu ambacho hatukilazimishi. Ni Mungu mwenyewe anayechukulia na kutufungulia neema. Kwa neema mtu anaweza kusema nisingekuwepo mahali hapa. Haleluya, haleluya. Na hii ndiyo kivutio cha Mungu kwa watu wake, kutamka ya kwamba ni kwa neema ya Mungu ninaishi. Haleluya. Siishi nitakavyo, bali kwa neema ya Mungu ninaishi hata sasa. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Hapo sasa ndipo utakuwa umekwenda kuchokoza mzinga wa nyuki wa Mungu. Miujiza itashuka tu, inashuka tu. Neema inakuja. Haleluya. Neema ndipo inaanza kweli ni kufunguka. Haleluya. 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 Dada mmoja anasema toka nilipofika hapa, yani nimeona ukweli, kumbe nilikuwa mtumwa, yani sasa niko huru jamani.
Wale wote mabwana waliokuwa wanapiga piga simu, nimewaambia sasa niko kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Alipoitambua dhambi, haleluya, akafunga milango ya utumwa ikaenda, milango ya neema ikaanza. Milango ya neema ina utaratibu wake. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Milango ya neema haiangalii elimu, haiangalii ile elimu. Milango ya neema haiangalii, ilikuwa juu ya mitume. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, tusome mahali pale, sura ile ya 5. Haleluya. Mstari wa 29. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Haleluya. Na mstari wa 32, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Haleluya. Wakajivuna, wakajidai kwa kuwepo na Roho Mtakatifu anayewasaidia. Kwa nini? Wamefunga milango ya dhambi na hakuna utumwa. Wako na ujasiri wa kutamka ya kwamba na sisi tu mashahidi wa Kristo. Piga makofi mbele za Bwana. Kama dhambi ipo, hakuna atakayesema mimi ni shahidi wa Kristo, ataficha kichwa. Halo? Halo? Kama dhambi ipo, hakuna atakayetamka mimi ni shahidi wa Kristo. Haleluya! Kwa ujasiri, hakuna awezaye kutamka kwa ujasiri kwamba mimi ni shahidi wa Kristo kama milango ya dhambi iko wazi. Anakwambia mpaka Mungu ndiye anajua. Ni kweli Mungu ndiye anajua wewe hujaokoka. Halo? Halo? Nimeokoka lakini siwezi kusema kwamba nimeokoka. Ndio, wewe huwezi kuwa shahidi wa nani? Wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, haya ndiyo wanayozungumza mitume, wanaelekeza huku wakiwa na nia ya kututia moyo mchana huu wa leo. Achilia mbali kila siku, pokea muujiza, pokea muujiza, wenyewe hauna pa kufikia. Halo? Tengeneza leo muujiza pa kufikia, sema amen. Haleluya. Efeso sura ya kwanza na mstari wa 15. Efeso sura ya kwanza na mstari wa 15. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu na upendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Sema amen. Awape, haleluya. Msije mkasema mlango wa mahawala ati ni muujiza. Hauwezi kuwa uitwa muujiza huu. Halo? Na ukiwepo hapa pana ufunge mchana wa leo, hautokuwepo tena katika jina la Yesu. Amen. Anasema anafurahishwa na kushukuru pia, akituma maombi ya usisitizo ulioko ndani yenu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu, na haachi kuomba kwa sababu anajua asipoomba mwaweza kukutana na milango ya nini? Ya dhambi. Halo? Na kwa sababu anaomba, anapinga milango ya dhambi isielekeze nyuso zake kwenu. Haleluya. Kama dhambi inapita kwako kila siku, lazima uifungie mlango, useme na kukemea kwa jina la Yesu, ubadilishe njia, usipite hapa, hii sio njia yako. Sema amen. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, fungua kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 11. Jamani, hatuwezi kuzungumzia neema kama dhambi ingalipo. Hakuna kuzungumza neema kama Kuna dhambi. Usitegemee ya kwamba neema itakuja kwako kama kuna dhambi. Lazima mlango wa dhambi ufungwe na utumwa unafanya nini? Unaondoka, kwa sababu nguvu ya utumwa ni dhambi. Lakini ukiharibu milango yote, haleluya, neema itashuka kwako na wala hakuna wa kuzuia. Sema amen. Ufunuo 1 mstari ya 11. Haleluya. Ufunuo 1 mstari wa 11. Tuanze na 10. Na nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Haleluya. Nikageuka ili nione sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Alitamani kugeuka alipokwisha kupokea maelekezo. Haleluya. Hali ilikuwa imebadilika. Vile alivyokuwa amekaa kimya peke yake muda wa kutosha, huku akiwa na minyororo miguuni na mikononi, sauti inamwagiza aweke kumbukumbu, aweke kumbukumbu kwa sababu ya watakatifu walioko katika makanisa saba, ili wapate kujua kwamba Mungu yupo na anaendelea kutenda kazi. Sema amen. Sema amen. Anapata maelekezo mapya yenye kutia nguvu kanisa, maana baada ya Kristo kuondoka yalitakiwa maneno yenye kutia moyo watu wa Mungu, na haya ni maneno mazuri ambayo ni maneno yanayokuwa ya kwanza kabisa, ya kwanza kabisa, haleluya, yenye onyo ndani yake, yenye kulionya kanisa lifunge milango ya dhambi na utumwa utaondoka. Piga makofi mbele za Bwana. Neno la kwanza lenye kuelekeza ya kwamba hakuna utumwa kuondoka kama dhambi haijafungiwa mlango. Ikifungiwa milango na utumwa unafanya nini? Unaondoka, na neema inafanya nini? Inashuka. Haleluya, haleluya. Anapogeuka na kuangalia kile kitabu, taa ile anaiona iko na vinara saba, anaviangalia vinara saba, lakini nyuma ya kinara haoni anayesema, haoni anayetoa maelekezo. Maelekezo yanaonekana sawa na ya Musa wakati akiangalia kijiti kinachowaka kisiteketee, lakini hapa aletaye maneno mapya ni yeye Bwana wa neema, Yesu Kristo. Piga makofi mbele za Bwana. Musa aliona kijiti tu, lakini huyu anaona vinara saba kupitia neema ya Kristo Yesu. Na tangazo linalofuata ni kuyaonya makanisa juu ya dhambi. Ili neema ya Kristo iongezeke, lazima dhambi ifanye nini? Ikome. Piga makofi mbele za Bwana. Haleluya. Usizungumzie neema, neema iko kwa watu watiifu. Haiwezi neema ikakaa kwa watu wasio watiifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kama kuna utiifu, kutakuwepo na uthibitisho wa Mungu. Kutakuwepo na uthibitisho wa Mungu sawasawa na kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi kinatuonyesha huyu mtu akimwelekeza Mungu na Mungu naye akatenda. Mungu usiku ule hakuweza kulala mpaka amemfanyia lile aliloliomba Gideoni. Haleluya! Gideoni alikuwa amenyenyekea mbele za Mungu ili Mungu amjibu, amchanganulie yale yanayokuwa juu yake yenye tisho la utumwa. Na Gideoni akataka kuona, je, Mungu akisema anatenda au hatendi? Haleluya! Sema amen. Gideoni mahali hapa sura kitabu Cha Waamuzi sura ya 6 sema nini? Anaonekana akifuata utaratibu ili amjue Mungu kweli kweli, hatua kwa hatua. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 36. Gideon akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu. Haleluya! Kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi bakuli zima la maji. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Sema amen. Mungu aliposikia utafiti wa Gideoni ili apate uhakika, ili Gideoni apate uhakika, alimuomba Mungu asimkasirikie Mungu kwa sababu ya udadisi wake. Akamwambia Mungu, usiniangamize kwa kuuliza swali, naomba zamu hii, haleluya, zamu hii ngozi iwe kavu, eneo lote macho yangu yashuhudie umande. Kama sitaona umande juu ya eneo lote, najua kwamba ilikuwa ni bahati nasibu. Halo, Mungu akafanya kazi ile usiku, akaweka duara ya kuzuia ngozi zipatwe na umande, ili kumhakikishia mtu wake ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Haleluya, na kwamba ushindi utakuwepo. Sema amen. Mungu akafanya kazi ile usiku wote. Amen. Mungu akaajiliwa na Gideoni usiku wote ya kwamba hii ngozi, haleluya, haikosi. Mungu alipeleka watu kulinda umande usivuke hatua, si ndio? Watu wa Mungu, unaona jinsi ulivyo wa thamani. Sema amen. Unaona jinsi neema ya Mungu ikiwa umeacha dhambi unavyoweza kuzungumza na Mungu na ukamwajiri usiku akatenda muujiza. Amen. Unaona jinsi inavyoweza kuwepo kama umeizuia na dhambi tayari Bwana anakuwa rafiki yako. Sema amen. Sema amen. Gideoni akaanza kumwambia Mungu na Mungu akafanya kazi usiku ule kuangalia ya kwamba mtu wake atakapokwenda asubuhi asikute umande.